Nini vijana wengi wanasema hawana mawazo ya biashara au hawana fedha za mtaji? Jambo moja kubwa ni kujitambua. Hebu angalia huduma gani ambayo unaweza ukaifanya ili upate biashara, nini cha kufanya. Kuna mwingine anafahamu kusuka vizuri tu. Fanya ususi mzuri, fanya ususi bora, fanya ususi wa kimtandao, suka, piga picha, posti. Kila mteja anayekuja, chukua namba yake ya simu. Huduma mbalimbali unaweza ukafanya. Hebu tujibu swali lingine ili la kuhusu mtaji, maana kwa maana ya fedha. Unaweza kupata fedha kutoka sehemu mbalimbali. Unaweza kupata fedha kutoka kwa ndugu, marafiki, jamaa, wazazi. Unaweza kukupa fedha mradi tu uwe una nia thabiti. Lakini kumbuka kuwa unavyotoa huduma mbalimbali, unavyotoa huduma utapata fedha ya kuanzia mtaji. Unaweza ukafanya biashara. Unaweza ukafanya huduma. Mfano, umekuta sehemu ya car wash, nenda kafanye day work. Wanasema kibarua cha muda mchache, unaweza kupata fedha hapo. Maana ni kwamba umetumia nguvu zako, umetumia nguvu zako. Lakini pia unaweza ukakuta sehemu watu wanajenga, ukaenda pale ukajenga nao ukapata mtaji. Lakini pia unaweza ukapata mikopo rahisi inaitwa soft loan. Unaweza kupata mikopo kutoka kwa marafiki, ndugu, wakupe mikopo ambayo haina riba kabisa, soft loan. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye hizi huduma za kifedha, mfano vikoba, SACCOS, pia zinaweza zikakopa mtaji. Mfano SACCOS ni huduma ya kuweka na kukopa. Kwa hiyo unaweza ukawa una fedha ndogo ndogo, ukawa unaziweka, unaziweka, baadaye unaweza ukapata sasa ukapiga mahesabu ya kuanza biashara, then unakopa pale fedha, unaweza kupata mtaji na unaweza kufanya biashara, na vile vile vikoba. Lakini pia kuna kitu ambacho kinaitwa huu mpango wa kupeana, mzunguko wa kupeana unaitwa kwa lugha ya kawaida upatu. Upatu basi ni ule mpango wa kupeana fedha kidogo kidogo. Leo hii mnamchangia huyu, then mwingine mwingine mwingine, basi zamu yako inapofika unakuja kujikuta unakuwa na fedha kiasi cha kutosha kupata mtaji. Lakini pia hiyo huwa inasaidia kwenye nidhamu ya fedha, nidhamu ya matumizi ya fedha. Unaweka fedha kidogo kidogo, nampa fulani, mtu fulani fulani, basi wewe unakuwa hauna matumizi ya papo kwa papo, unakuwa una nidhamu ya fedha. Basi nirudi tena kwako ndugu mtazamaji. Namba yangu ni 0716 11 83 95, 0716 11 83 95. Karibu kwa maswali. Kama nilivyosema, mada yetu ilikuwa ni kuangalia nini unachoweza kufanya, nini unacho ili uweze kufanya biashara. Kumbuka tumezungumzia mambo makubwa mawili. Cha kwanza kabisa tumeangalia nini unacho, nini Mungu amekupa, talent gani unayo ambayo unaweza ukaibadilisha, ukaitransform ikawa pesa. Na pia tumeangalia fedha kama fedha, unaweza kupata fedha kwa njia gani? Kwa hiyo unaweza ukafanya huduma ukapata fedha ambazo zikakupatia mtaji, lakini pia huduma ile ile unaweza ukaiboresha. Mfano, unaweza kufanya biashara ya usafi sehemu fulani, Lakini ukiifanya vizuri, hiyo hiyo biashara inaweza ikawa biashara kubwa, hata ukaweza kufanya kazi kwenye ofisi mbalimbali na ukapata tena sehemu mbalimbali, ikawa biashara kubwa. Kwa hiyo huduma unaweza ukaanza ndogo kwa nia ya kukupatia mtaji, lakini pia wakati huo huduma hiyo ukiiboresha inaweza ikawa tayari ni biashara ya kuweza kufanya uishi maisha. Lakini pia kumbuka, tumejifunza namna ya kupata fedha za kuanzia biashara ambapo ni kilio cha vijana wengi. Anasema sina fedha, lakini pia utakuta huyo huyo anasema sina fedha amemiliki smartphone, simu kubwa kama hiyo. Utakuta amemiliki simu lakini anasema sina mtaji, na hiyo simu sio kama anaifanyia biashara, hapana. Yeye anapiga, anapokea, anachati, kamaliza. Kwa hiyo kama utakuwa na vitu fulani ambavyo unaweza kuuza, pia nayo ni njia nyingine ya kupata mtaji.